Na chini ya masaa 24 baada ya kamishna mkuu wa Bonde la Ufa Kaskazini Abdi Hassan kutoa onyo kali kwa watu walionyakua shamba la serikali kinyume na sheria mjini Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kuhama upesi, maafisa wa usalama kutoka kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet wameongoza hafla ya kuweka ua katika ardhi ya serikali eneo hilo, huku wapangaji wakilazimika kuhama mara moja na kutafuta sehemu nyingine.
Wale ambao wamesema eti hiyo ardhi ni yao watoke, na ni saa hii, saa hii hapa hapa tuko, muda hakuna. So nimepeana instructions hapa, sitaki kuona shamba yeyote ya serikali ambayo inakaliwa kinyume. It must be repossessed today and anyone who is in occupation atafute pahali pa kwenda. In fact, tunaweza kuarrest yeye. Tunataka kujua walipata shamba kwa njia gani na kwa nini yeye alipata na wengine hawakupata, alitumia mbinu gani? Hiyo ni corruption. Mtu asiseme ati nilikaa huko miaka sijui ngapi. We are not interested with history. Tunataka saa hii toka tufanye maendeleo. Otherwise sehemu hii, mji huu wa Iten ambao unajulikana sana, hatutafanya maendeleo ikiwa tutapiga story hapa ati oh, sijui sijui hapa namna hii namna hii. Hata hawa ni majambazi ambao wamekalia hii ardhi, na dawa ya jambazi nimewaeleza, tutasukumana na wao mpaka watashangaa, na hakuna mtu aliwahi kushinda serikali. Kwa hivyo let them not waste their time ati kwenda kotini sijui nini. You will waste your time, utazorota, uumie na umalizikie hapo na utashindwa.
Na shirika la